Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ah, unanizingua. Mimi nataka kurekodi.
Tila basi Tila. Zagana matiga Tila.
Sina nani?
Shika Tila.
Sina nini?
Na kukaa kuna simu bana Tila.
Unaniwekaje kwenye sababu?
Muona na mwaka huu ni moja ya project kubwa sana ambayo imepata nafasi ya kuweza kushuhudia kwamba Bruce ni moja ya sign yako katika record label yako. Hebu tuze kwanza kwa mwaka 2023 kazi zako na kwa mwaka 2022 nini mwaka jana mwaka huu?
Mwaka ni mzuri kwangu mimi kwa sababu nimekuwa na ndoto ambayo nilikuwa nikiipigania kwa muda mrefu sana and actually it's almost done na I Am Music is almost like dream to reality, yani maana yake ndoto kuzifanya kuwa kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kuwa na msanii kama Bruce, kwa kuna wasanii wengine kama Fresh Boys ambao wanakuja pia kutoka.
Okay.
So to me pia ni sio sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya mtaa pia ku give it back. Kuna mimi pia nimetokea mtaani, so I know the hustle, I know everything, lakini kwenye kizuri lazima ipe heshima yake. Unajua mimi sijawahi kuogopa kwamba eti nani ni mkali basi ndo asipate nafasi. Always the best is the best.
Hii imeleta picha gani kwako? Kwa sababu tunafahamu ulikuwa katika record label na hii pia unamsimamia mtu.
Yeah.
Ina picha gani kwako kwa upande wako ukiwa kama CEO wa label?
It feels good. It's like Lil Wayne, man. Lil Wayne is ana Drake. Yeah, man. Lil Wayne yuko na Drake, yuko na Nicki Minaj.
Yeah, sure.
Na Lil Wayne mimi ni role model wangu, ni mtu ambaye amenifanya niweze kufanya game yangu. So to me, I take it like a example what he's doing, kuwafanya wasanii wake wakubwa kila siku. As you can see, Bruce is doing big, man.
Yeah.
Na actually nyinyi hamjawahi kujua, lakini kuanzia audio and everything I was there na tulianza kuifanya hii
Yeah.
Okay.
tangu mwaka jana.
Oh.
So wakati anatoa audio yake alikuwa anatamani tuwatangazie watu au tuwaambie kama tunafanya kazi, lakini nikamwambia no, acha mziki uongee, sihitaji mimi kuambia watu kwa sababu I don't deserve that.
Yeah.
Wewe kazi yako ni kubwa more than mimi kuambia watu kwamba eti niko na Bruce sijui ni msanii wetu.
Yeah.
No, sihitaji makelele sana, nadhani nahitaji sana kazi ziongee. Kwa hiyo Bruce yeye ni mkubwa kuliko hata pengine hata mimi, you understand?
That's true, yeah.
Kwa hiyo lazima apate nafasi yake ambayo nadhani ana deserve. Akishakuwa pale then we announce.
So Country Boy, mwaka huu tuseme ni kwa ajili ya record label, sio wewe.
Yeah.
Kwa hiyo unakaa kidogo.
Mi nipo, mi natoa album.
Yeah.
Mi natoa album mwaka huu, msisahau.
Yo yo.
Yeah. Mi hao wataendelea na shughuli zao, mi nafanya shughuli zangu. Uwanja ni mkubwa sana, keki yenyewe hatuwezi kushiba wote.
Okay. Na mwaka huu pia ina maana wanakuja na wengine.
Yeah, kuna rappers wanaitwa Fresh Boys wanakuja, ni wakali sana. Yeah, I swear to God, they gonna change the game.
Oops.
Yeah.
That's true.
Country, umetoka kwenye moja ya record label kubwa sana nchini Tanzania. Inamaanisha kwamba unajua ups and down za labels. Wewe hizi changamoto huwaga unaongea vipi na wasanii wako kuelekea katika matarajio ya kufika mbali zaidi?
I wanna make it different. Yani hata mimi ninavyokaa na Bruce nadhani mimi naweza kaniona kama vile ni mshikaji wake tu, lakini why did he trust me? Yani kuna makubwa, kuna ile thamani ambayo nimemuonyesha yeye katika engo yake, na mimi pia nimeangalia thamani yangu kwa kile ambacho nataka naweza nikakifanya kwa muda wake. Kwa hiyo lazima tupeane wote heshima katika kile ambacho tunakifanya, sio kwamba eti mimi kwa sababu naweza nikamshutia huyu video au sio tukafanya kwamba eti apendeze au afanye nini basi ndio mimi nikawa ndo kila kitu kwake. No, he is always there na yeye ndo the best na yeye ndo sababu ya mimi kuweza kushawishika pengine na watu wangu wa nyuma kuweza kufanya hicho ambacho anakifanya. So to us our record label is like kila mtu afanye kwa nafasi yake, kila mtu awe mkubwa kwenye nafasi yake, kila mtu aridhike kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo asilimia ambazo anazo huyu, asilimia ambazo anazo mimi ni zile zile, yani we are equal. Yeah.
Okay, tuongelee mziki sasa wa country. Tumeweza kuona kwamba mziki wa kuimba umechukua nafasi kubwa sana katika lenki au digital mbalimbali katika zile lenki. Kwa mziki wa hip hop, tuseme kwamba ndio mshakubali kwamba mziki wa kuimba uchukue nafasi.
No, hapana, ndio maana natolea album bro. Yeah, ndio maana natoa album.
So that's true.
Actually tulitoa album ya nyimbo 30. Yeah, nadhani kwenye mziki wa Tanzania tangu mziki uanze hakuna msanii yeyote unamjua ambaye ashawahi kutoa album ya nyimbo 30.
Kwa hiyo tutarajie sisi siku moja katika albamu yako ambayo tutakayotoa kwa mwaka huu, tutarajie kitu ambacho kama hiki Marioo amekifanya.
Na Of course, bro. This year's gonna be big, my brother. I'm telling you. Lakini I would love you guys to ask about Bruce, man. Bruce, come over, come over, man. Come over, man. Stand in front, man. Yeah.
Okay, Bruce, hii ni kwa mara ya pili tunapata nafasi kupiga story.
Yo.
Yeah, for sure.
Nataka kidogo uweze kuweka watu clear kuhusiana na remix. Ngoma yako hii mpya hii inafanya vizuri sana. Pengine hamna mtu yote, msanii yote mkubwa ambaye ashaomba kufanya remix nayo?
Wasanii wapo wengi pia ambao wanataka kufanya remix, lakini Ukiangalia nyimbo imeshaenda tayari.
Yeah.
Kwa kwamba lengo la kufanya remix ni kufanya nyimbo endelee kuwa kubwa zaidi.
Yep.
Lakini nyimbo inajitosheleza yenyewe. Ukiangalia imeenda viral sana, unajua. So kitu ambacho tunaangalia sasa hivi ni remix outside of Tanzania. Tunaangalia Kenya pale au East Africa. I think that's what we are doing right now.
Okay, so msanii wa Tanzania akija kuomba remix na wewe, kwa hiyo tunaminya kidogo.
Oh, yeah. Kuna project nyingine tunaweza tukafanya pia, unajua sio YouTube.
Yeah.
Kuna project nyingi tunaweza tukafanya kwa sababu kama akitaka kufanya kazi na mimi kwamba amependa kile kitu ambacho nafanya.
Yeah. Yeah, true.
So tunaweza kufanya kitu kingine kikawa kikubwa zaidi kuliko you pia.
Okay.
So Bruce, how do you feel kufanya kazi na father ambaye alikuwa father since hajawa na record label?
Yo, yo.
How do you feel?
Kwanza kuwa first born wa lebo yake ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ni heshima moja kubwa ambayo nimeipata and anaheshimu hicho kitu. Naweza nikasema unajua, yani kitu kikubwa sana unajua kuniamini pia, kuamini talent yangu kwamba anaweza kaniweka mbele ya watu kwamba huyu hapa anafanya naye kazi, he can do better.
Yeah.
Ni kitu kimoja kikubwa sana. So I really appreciate that.
Sure. Yeah.
Yeah.
Bruce, kama umemsikiliza vizuri Country Boy wakati anaongea hapo, amekazia sana equality, yani kwamba anasema the cake is so big kwamba hakuna ukubwa, kwamba sijui hata akikuvalisha, yani wewe utabaki kuwa wewe na yeye atabaki kuwa yeye. Natamani kujua hii ina maana gani kwako.
Alishawahi kuniambia kwamba talent ndo boss. Unajua huwezi kumwekea mtu ambaye labda kichaa kumwekea hela aimbe. No. Kwa kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa ni talent kwanza. Kwa hiyo talent yangu na value yake pia. So hakuna ile kwamba yo wewe labda ndo umeanza sijui nini. No, we are equal. That's it.
Bwana, sisi tumefurahi kupiga story na Bruce pia, huenda huu mwaka ukawa ni mwaka wako kwa sababu ngoma imepenya na tutarajie mambo kubwa sana.
Yeah.
Pengine tutarajie collab na Country Country.
Hiyo ni muhimu kabisa. Kwa nini mimi nikatae collab na Dingi?
Country, hebu sogea kidogo basi tupe neno la moja la mwisho kwa Bruce, nini ambacho unahamsi katika muziki wa Bongo Flava?
Yo. Yes sir. Bruce nimekuwa nikiongea naye sana mara nyingi, hata leo pia mimi kila siku nampa darasa langu ambalo nalijua dogo dogo kwamba awe yeye, aamini katika yeye, asiwe na mawenge. Unajua muziki una mawenge, hata cameras, lights, actions na mawenge sana, lakini yeah, just be you man, be normal.
Yeah, man.
Vingine vina flow, umeelewa? Kwa cha msingi utamsupport, lakini pia we got the beautiful queen right here, the
Yeah, man.
Ooh.
Imperator right here, baby. What you gotta say about her, man? What you gotta say?
Yeah.
Sema chochote kwa Bruce, sema chochote kwa Currency, lakini pia sema chochote kwa muziki wako na muziki wa Tanzania.
Brandi kubwa. Yaani unajua ukishakuwa kwenye brandi kubwa, brandi inajibeba.
Yep.
Kwa hiyo unakuta mtu hata huna cha kuongea sana, matunda yanajionyesha. Bruce ndio huyo hapa, mwenyewe mmemuona, ngoma mnaziona, line mnaziona, afu ametoka kwenye mikono salama. Kwa hiyo yuko safe. Kwangu mimi ni kama kawaida, ni turu juu ya ngeu. Yaani kutoka Chuga mpaka hapa tumetimba kwenye kombe, yaani niko fiade, yaani nikiingia tu wenyewe mnajua kwamba
Yeah, man.
Mambo.
from a town, yani niko kwenye kombe. Alafu kombe kubwa kabisa.
Yeah, man.
Niko queen wa kitaa na king wa kitaa, yani it is what it is.
Kile bigi kitu.
Always.
Okay, muziki wa watoto wa kike umekuwa ni mgumu sana, lakini sasa hivi umekuwa ni rahisi kwa sababu hata wasanii wa kike waliopata nafasi wanasaidia watoto wa kike wa chini. Kwa kweli tukija kwa mwaka 2023 umejipangaje pia katika kazi yako?
Kwenye game la kike linakuwaga hivyo since way back, lakini kwa sisi ambao tumeshazoea kuwa kwenye game tuna maintain since way back. Kwa hiyo tunaelewa kujipanga ni kufanya kazi nzuri baada ya kupata tuzo pia, unajua na represent hii nani reggae dancehall, yeah, unaelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mziki mzuri unakuja pia. Rato Nation ni kampuni kubwa, ina wasanii kibao pia wanakuja, movement za kutosha. Kwa hiyo ni watu tu wakae wa stay tuned. Yani unatakiwa kunifuatilia kwenye Instagram page yangu, YouTube page yangu as Deeper Rato, unaendelea.